Kuna taarifa kwamba kumetokea shambulizi kubwa la udukuzi dhidi ya taasisi moja kubwa ya kifedha nchini Tanzania. Na tukio hilo linatajwa na wataalamu wa usalama wa mtandaoni, yani cyber security, kama moja ya mashambulizi makubwa kabisa ya kifedha, na inatarajiwa kwamba shambulizi hilo linaweza kuwa na athari kubwa, kwa sababu mara nyingi haya mambo mashambulizi ya mtandaoni yanapotokea, athari zake huwa kuna athari za hapo kwa hapo na athari za muda mrefu. Sasa athari za hapo kwa hapo ni pamoja na kama vile watu kushindwa ku log into their accounts au matatizo kama haya, yani ambayo yanajiri moja kwa moja yanaonekana. Lakini kwa kawaida taasisi kubwa zinaposhambuliwa kimtandao, athari zake sio tu zinachukua muda mrefu au zinadumu muda mrefu kabla ya kutatuliwa, lakini pia nyingine huwa zinachukua muda mrefu kabla ya kuanza kuonekana. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo imepatikana. Hata hivyo ni muhimu kueleza kwamba taarifa husika zinadhibitiwa kwa kiasi kikubwa, yaani kuna usiri mkubwa sana unaozunguka hili swala. Na pengine licha ya kwamba inaweza kujenga taswira mbovu kwamba labda kwa nini taasisi ifanyiwe shambulizi la kidukuzi na isijitokeze hadharani kueleza kwamba kuna udukuzi umetokea, sio kuitetea taasisi husika, bali ni ukweli kwamba kuna taarifa kama hizi zinapowekwa hadharani zinaweza kuzua taharuki kubwa, hususan wateja wa taasisi husika, na masuala yanayohusisha fedha mara nyingi huwa yanaleta mtafaruku mkubwa. Kwa hiyo moja ya sababu ambayo inaweza kuwa ni nzuri ya kuhakikisha kuwa swala hili labda wakati utatuzi unatafutwa halipelekei kutokea kwa mtafaruku kwa wale ambao wanadhani pengine kuwa wameathiriwa na tukio hilo. Kwa hiyo taarifa zaidi zinaeleza kwamba tukio hilo limefanywa na wadukuzi wa kimataifa, lakini waliolidhamini hili huu udukuzi ni raia wa Tanzania, kwa mujibu wa maelezo, kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana hadi muda huo, kwamba lilifadhiliwa na watu, yani kwa maana kwamba watu walitoa tenda kwa hao wadukuzi wa kimataifa ili kufanya shambulizi hilo dhidi ya hiyo taasisi ya kifedha. Na pia maelezo yanaeleza kwamba kulikuwa na maandalizi ya muda mrefu, kwa sababu mashambulizi makubwa kama haya sio kitu ambacho kinatokea ghafla. Ni kwamba ni maandalizi yaliyotokea kwa muda mrefu kabla ya tukio husika kutokea. Na kuna maelezo pia kwamba hawa watu ambao wanaelezwa kuwa walifadhili, yani walitoa tenda hiyo ya udukuzi, ni watu ambao wanahusiana na masuala ya siasa za Tanzania. Na hii sio jambo la kushangaza hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi. Ni kweli kwamba Tanzania kwa miaka mingi, hasa baada ya kuanza mfumo wa vyama vingi, chaguzi zake zimekuwa zikiandamana na matumizi makubwa ya fedha. Lakini yayumkinika kusema kwamba uchaguzi wa mwaka huu 2025, licha ya uchafuzi wote uliofanyika huko kama kukizuia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mpinzani mkuu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa taifa wa Chadema, kuwa gerezani, lakini matumizi ya fedha ambayo mpaka sasa hivi yametokea katika uchaguzi huu ni makubwa kupita maelezo. Na kwa mujibu wa mwanasiasa mmoja ambaye ni mshiriki katika uchaguzi huu kutoka chama tawala, alieleza kwamba katika hatua za mchakato wa mwanzo ilikuwa inahitajika kati ya shilingi milioni 300 mpaka milioni 500 ili kuhakikisha kuwa ushindi unapatikana. Matumizi ya fedha yamekuwa ni makubwa, na sio tu hizi ambazo pengine hazionekani, lakini nyingine zinaonekana hadharani kama hizo baiskeli, bajaji na vitu kama hivyo ambazo zimetapakaa, pikipiki zimetapakaa mtaani. Hizi vyanzo vya fedha zilizonunua bidhaa hizo hakuna mtu anayefahamu. Lakini hiki ni kipindi ambacho matumizi makubwa sana ya fedha yamekuwa yakifanyika.
Kwa hiyo taarifa zinaeleza kwamba fedha zilizopatikana, lengo la hasa la hilo shambulizi lilikuwa ni kupata fedha za kufidia gharama ambazo baadhi ya wanasiasa wameingia katika mchakato huu wa kupitishwa kuwania nafasi za uongozi kupitia katika Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chama pekee ambacho kinahangaika na kufanya hiyo michakato na kumwaga pesa ni CCM, kwa sababu kimsingi uchaguzi huu unakihusu chama kimoja. Hao wengine sijui Chaumma, sijui ACT Wazalendo ni kama wasindikizaji tu na kama ni maigizo fulani ya kisiasa yanayotokea. Kwa hiyo sasa huu mchakato ambao unasema kwamba kati ya milioni 300 au mpaka milioni 500 ni wa awali. Endapo mgombea atashinda, bado kunakuwa na gharama nyingine kubwa ambazo pengine zinaweza kukaribia hiyo fedha iliyotumika awali. Kwa hiyo kwa wastani tunazungumzia kama milioni 750 mpaka bilioni 1 katika kuwania majimbo yale yenye ushindani mkubwa au katika maeneo muhimu kama kwenye majiji. Kwa hiyo haya yamechangia, yanahamasisha upatikanaji wa fedha zaidi ya zile ambazo mtu anaweza kuwa nazo, kwa maana nyingine upatikanaji wa fedha zisizo halali. Kwa hiyo lakini licha ya hili kuna taarifa kwamba katika kipindi hiki kumekuwa na vitendo vingi vya utakatishaji wa fedha. Inafahamika kwamba eneo moja ambalo linatumika sana katika utakatishaji wa fedha ni hizi sehemu za michezo ya kubahatisha, yani kwenye makasino. Kumekuwa na matumizi makubwa ya fedha ambazo fedha hizo zinafanyika, kuna utakatishaji unaofanyika kupitia kwenye haya maeneo ya michezo ya kubahatisha. Lakini pia imeelezwa kwamba baadhi ya taasisi za fedha kwa ngazi ya chini, kuanzia ngazi ya SACCOS, lakini pia kufika hata katika ngazi ya baadhi ya taasisi kama mabenki, pia yamekumbwa na swala hili la utakatishaji wa fedha. Lakini pengine kinachochangia zaidi tatizo hili ni serikali yenyewe kutochukua hatua dhidi ya matendo ya kihalifu. Na moja ya tendo la kihalifu ambalo limekuwa likiongelewa kwa muda mrefu na ambalo linatikisa Tanzania muda huu ni hili la utekaji. Na mimi binafsi niliwahi kuandika kwamba moja ya changamoto ambazo zinaweza kujitokeza huko mbele kwa serikali kutochukua hatua stahili dhidi ya uhalifu huu unaofanyika wa utekaji, hili linalofanywa na genge la watu wasiojulikana, ni kwamba zinaweza kuibuka aina nyingine za uhalifu, aidha zikawa sio kubwa kama utekaji, au zikawa kubwa zaidi ya utekaji, au zikawa ile wanasema sophisticated zaidi kuliko swala zima la utekaji. Na moja ya ishara kwamba huenda sasa Tanzania imefika katika hatua hiyo ni hili shambulizi la kimataifa, kwa sababu la kimataifa kwa maana ya kwamba waliohusika katika kufanya shambulizi hili ni watu waliotoka nchi za nje. Hata hivyo kuna changamoto, na changamoto yenyewe ni kwamba taarifa hizi hazikupaswa kuwa za siri. Kweli taasisi husika haitarajiwi kwenda hadharani na kueleza hiki ndio kilichotokea, lakini wafanyakazi wa taasisi hiyo laiti wangekuwa ni wazalendo, watu ambao wanajali hasa kwa kuelewa kwamba wananchi wana haki ya kufahamu kilichojiri, basi wangeweza kufanya ile whistleblowing, yani kutoa taarifa za siri kwenda kwenye vyombo, baadhi ya vyombo ambavyo vinajitegemea vya kuaminika, na kufahamisha, bwana, kuna swala limetokea liko hivi na hivi na hivi, basi naomba mufahamishe umma. Lakini hauwezi kuwalaumu sana watu kwa sababu mazingira yenyewe ya Tanzania kwa sasa sio mazuri, hasa ukiona kwamba watu wanaokosoa tu mitandaoni wanaishia kutekwa. Sasa je, mtu akichukua jukumu la kutoa taarifa kama hizi anaweza kukumbwa na athari kubwa zaidi. Kwa hiyo ni rahisi kuwalaumu kwamba watu wanashindwa kufanya whistleblowing katika masuala kama haya, lakini pengine ni muhimu pia kuangalia mazingira ya nchi kwa sasa yakoje. Hata hivyo, kama nilivyosema kwamba jitihada zinaendelea, JasusiTV inaendelea kufanya jitihada ya kupata taarifa kamili, kwa sababu kama ulivyoona taarifa hii haijakamilika vya kutosha, na pengine itakukwaza kuona kuwa jina la taasisi husika halikutajwa na wala uraia wa hao wadukuzi wa kimataifa hujatajwa. Hii ni kwa sababu tu za kitaaluma, kiintelijensia. Kuna sababu za msingi zinazofanya kutotaja jina la taasisi husika na uraia wa hao wadukuzi waliofanyika. Lakini pindi taarifa kamili zitakapokamilika, JasusiTV itakuletea taarifa kamili. Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii?
Karibu utoe maoni yako hapo chini kwenye comment. Asanteni na kwaherini.